Brother, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, pole na msiba.
Asante sana.
Wewe ni mtu wa karibu sana na P-Funk. Enzi za uhai wa mama yake mliwahi kufahamiana na namna gani pia mlikuwa mkiishi?
Marehemu mamake P-Funk alikuwa kama mamangu pia, kwa sababu sio mamangu tu, mama wa vijana wengi ambao tulikuwa tunakuja hapa Bongo Records kwa ujumla, kwa sababu ukija hapa hata kama una session zako utakutana naye siku moja au siku mbili, unaona. Kwa hiyo alikuwa kama mama yetu, anatujua, tunamfungulia geti, anatusalimia, mnaendeleaje, kazi zinakwendaje. Kwa hiyo alikuwa kama mama yetu wote watu wa Bongo Records na marafiki zake P-Funk. Na kusema kweli, nadhani singekuwa the way amemlea P-Funk, sijui ingekuwaje. That's why unaona P-Funk bado ana marafiki wengi na ameweza kufanya vitu vikubwa kwenye mziki kwa sababu alikuwa na mama ambaye anamuongoza vizuri, na of course unavyojua mama ndo kila kitu, so mi naelewa whatever my brother is going through, lakini naamini hili nalo litapita. Na naona is getting stronger, na kama marafiki zake na wasanii na wadau wa mziki kwa ujumla tuko naye karibu na tuendelea kushirikiana naye katika masuala yote, pamoja na kwamba sasa hatukuwa na mama tena.
Sawa, unasema ulikuwa karibu. Watu wengi wanaamini P-Funk alikuwa hapendi hataki kutoka nyumbani ni kwa sababu ya kuwa karibu na mama. Ni kwamba kwa nini P-Funk hatumuone akienda kutafuta mji wake sehemu nyingine? Nini hiyo huenda ikawa ni sababu mama alikuwa anapenda kumuona P-Funk karibu kwa sababu ndo mtoto aliyekuwa yuko naye hapa Tanzania.
Yes, najua P-Funk ana kaka yake na dada yake, lakini unajua mama siku zote anakuwa na wote wakiondoka, labda wakienda kuishi kutafuta maisha sehemu nyingine, kuna yule mmoja anakuwa akipenda roho chake. So I believe Majani was the same kwa mama, na siku zote kwenye familia lazima kuwa kuna mmoja anakuwa anabaki kumsupport mama, kama wengine mkiendelea kupambana na vitu vingine, na mama pia siku zote anakuwa na wakwake wa karibu. So ni pigo kubwa kwake, kwa watu ambao wanaelewa na washapitia vitu kama hivi. Na mimi nadhani kilikuwa ni kitu kizuri, alikuwa karibu na bi mkubwa, so kuna vingi amejifunza, naamini pia na yeye atakavyolea watoto wake na familia yake kwa ujumla, vingi vitakuwa vinatoka kwa mamake.
Sawa, pole sana.
Shukrani.